Maandiko inasema katika kitabu cha Yohana wa 3 mstari wenyewe wa 4 nasemaje? Sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba wanangu, watoto wangu wanakwenda katika kweli.
Lunch oti mbili kijani sasa.
Ndugu zangu, watoto wangu, habari zenu?
Mzuri sana pastor.
Mtumishi wa Mungu.
Mtumishi. Sasa vipi unatusimamisha bana?
Ya, mtumishi wa Mungu. Maandiko nasema hivi.
Tupo na shughuli ya kufanya bana.
Sikiza, hakuna kitu kubwa kuliko maandiko. Maandiko nasema hivi.
Nasema nini?
Nimesoma katika kitabu inasema sina furaha iliyo
Tatizo muda baba, tatizo muda bana.
My Lord, I wonder.
muda iko kaka.
Tunaenda lunch.
Tupo nje ya mida.
Pea Mungu time yake kwanza, kwa sababu umekuwa na masaa mengi huko nyuma,
Masaa imeisha.
Sasa si tutafutane tu siku ingine ama unaonaje?
lakini ndio masaa ndio haya na madakika ndio hii. Ndio. Hata maandiko nasema siku ya Yesu kukuja haijulikani, atakuja kama mwizi.
Ah, wewe bebu huyu si kama anatupotezea mida huyu. Yesu atatupata tu popote.
Hawezi kuja Kenya kama mwizi, tutamuonyesha wo.
Maandiko inasema simama, simama msikie, sikia.
Kwanza chenye alifanyiwa haezi kuja hivyo kama mwizi.
Mwana mkie, na maandiko inasema Yesu hatakuwa na furaha na furaha ya kweli.
We, cheki tufanye hivi, wewe tutumie tu WhatsApp tutaanza kurivaisia mbele.
Kumekucha, kumekucha.
Tunaenda kusomea mbele.
Tuko na shughuli bana, unaona niko na shughuli yangu hapa vipi bana?
Kwa maandiko, acha maandiko inasema hivi.
Ah, we sasa unatuharibia.
Wewe endelea kuandika.
Sikiza hapa inasema aje?
Wewe unatuharibia wakati bana.
Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu.
Endeni msimamishe hiyo mawe irudi.
Sasa mnaenda.
Sasa sisi hatuna muda bana.
Maandiko inasema kijana, wacha bangi,
Acha mambo na maandiko wewe.
Utatuwekea kwa WhatsApp.
acha bangi.
Bangi na ngapi?
What is he saying?
Bangi acha na uache ngono. Kijana umetoka uache ngono.
Hiyo ni mambo yetu.
Maandiko inasema
Hiyo ni
Pastor.
hata mwenyewe Suleimani mwenyewe alikuwa na wanawake 300.
mambo yetu hatuwezi acha. Suleimani nani? Suleimani nani sasa?
Lakini haikutosha.
Hivi kwanza unatujua?
Mwache bangi.
Wewe unatujua?
Acha bangi na ngono.
Wewe unatujua kwanza?
Njoni kwa Yesu.
Yesu mgani?
Yesu
Yesu unamjua?
Yesu atatupata.
aliyekufa msalabani kwa ajili za dhambi zetu.
Wewe unaona kama tunachekesha hivi?
Kumekucha, kumekucha.
Wewe unaona kama tunachekesha hivi?
Sikuchekesha, lakini hiyo ndio ukweli.
Anatusimamisha hapa kutupotezea muda.
Hiyo ndio ukweli.
Beba acha nikuja hapa.
Acha babe.
Huyu jamaa.
Please, acha.
No, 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 no.
Acha, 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 acha.
Wewe kama zako huko huko msipatane.
Tumaanina. Ndio kuwa mtumishi wa Mungu wewe.
Ukituona tuona kama kituo cha polisi we.
Tumainia kabisa, ulani kabisa.
Shenzi kabisa we.
Ah, karibu muue.
Ah, wewe anakuja kutupotezea.
3 hours later.
Ati ni mangware na sidai kukatema. Ya kajoba nikamalize niende hapo kajaba kabla waniniba.
Kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
Masaa ikuwe imeisha ba.
Kama ni bangi, hapana, nimekataa kabisa.
Allah, Allah, Allah.
Ai. Habari yako kijana?
Mtumishi ni wewe tena?
Ni mimi.
Unataka aje?
Nimeamua kuokoka.
Kwa hiyo ni vita unataka?
Ah, si vita.
Ni vita unataka?
Vita tupiganangi sisi, tunapiganiwa na Mungu. Kama sisi watumishi.
Sasa unataka vita?
Kama uliamua
Muda ule tumeachana huko tena umenifuata huko.
mimi ni kupita zangu tu nilikuwa napita.
Wewe utakuwa unanitafuta.
Kitu gani kitani tenga?
Kitu gani? Unataka ni kitu gani?
What is he saying?
Unataka ni kitu gani? Kitu gani?
God have mercy upon us. No, no.